Na wenzetu wana uzoefu na uwezo mkubwa katika kutoa matibabu hayo. Kwa mfano wanaona wagonjwa milioni 14.5 kwa mwaka, wakati uwezo wetu sisi MOI ni wagonjwa kama 160,000. Lakini hata ukiangalia vitanda, hospitali ina vitanda zaidi ya 1500 ya Peking University International Hospital, sisi tuna vitanda kama 300. Kwa hiyo kupitia ushirikiano huu ambao tumeuanzisha, kwa kweli ni matumaini yetu kwamba nchi yetu sasa itajenga uwezo wa kuwa kituo cha umahiri katika huduma za upasuaji ubongo na mishipa ya fahamu, na lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunapokea wagonjwa kutoka nchi za Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maono yake, kwa maelekezo yake. Yeye ndio alipata taarifa kwamba kunaye daktari bingwa huyu wa upasuaji wa ubongo. Alipata kutumia taarifa zake. Kwa hiyo akatupa maelekezo kwamba kuna huyu daktari bingwa ndio mzuri sana, amefanya kesi ambazo zimeshindikana India, zimeshindikana South Africa, lakini yeye ameweza kutibu mgonjwa kutoka nchi jirani. Kwa hiyo tukafanya mawasiliano kupitia ubalozi wetu wa China, Balozi Mbelwa Kairuki. Kwa hiyo mwisho wa siku tukasaini mkataba mwezi wa 9 nilivyoenda China, na leo tunafurahi kwamba wako hapa na wamefanya tayari, wamefanya upasuaji. Daktari ataeleza kwa mgonjwa ambaye ilikuwa ni kesi ngumu sana, jana wamefanya na leo watafanya upasuaji takriban wagonjwa wawili.